Hii ni Yanga au
Si wananchi bwana. Sisi wananchi.
leo kama kinyonge hivi baada ya kupata sare? Ni sare ya tatu katika michezo yenu 14 ambayo umecheza.
Lakini unaposema kwamba kinyonge, lakini kumbuka Mbeya City alikuwa nafasi ya 4 baada ya jana Azam kushinda ndo kamshusha Mbeya City, yupo nafasi ya 4, alikuwa nafasi ya 3. Baada ya Azam jana kushinda sasa hivi yuko nafasi ya 4. Kwa hiyo Mbeya City sio timu ya kubeza, na ndio maana tulipokuwa tunakuja leo siku ya leo tulikuwa tunajua mechi ngumu, na huyu huyu Mbeya City ukumbuke aliweza kumchakaza ndugu yetu kule Mbeya. Kwa hiyo sasa, hapa leo tulikuwa tunakuja kucheza na mume wa mtu. Sasa kama unavyojua mume wa mtu kienda kwake lazima uende kwa tahadhari, kwa sababu anayeweza, kwa sababu ni nyumbani kwake na yule nyumbani wiki mbili yupo hapa, wiki mbili.
Lakini leo mko nyumbani bwana Yanga.
Kwa ina maana katika jiji hili tayari kashalizoea. Kwa hiyo hapa Dar es Salaam alishajenga kama ni nyumbani, kwa sababu mtu kukaa sehemu mgeni ndani ya wiki mbili, unajua si shughuli ndefu.
Kwa hiyo hichi kilichotokea leo mlikitarajia?
Tulikiraje? Hatukukitarajia, na ndio maana nimekwambia Yanga hii, yani mtu akijitahidi, yani anatoka sare mpaka anatoka mafua. Na ndio maana sasa hivi unavyoona sasa hivi tumewaacha ndani huko wanashangilia kwa sababu ya sare, wakati sisi tunatoka tunasikitika hiyo sare, wao wanatoka wanashangilia. Kwa ndio maana ndio ujue utofauti kati ya Yanga pamoja na Mbeya City, utofauti uko hapo. Na ndio maana hata wale ndugu zetu sasa hata kipata sare wanatoka wanashangilia, hata wale walikuwa wanashangilia wenyewe sio Mbeya City. Mbeya City haina mashabiki, wale ni Simba, na ndio maana na hata wao wenyewe wanashangilia pale.
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet, mkwanja kila bet.